Welcome, welcome, welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. Leo nataka tuongelee the one and only Breeder LW. The big boy wa Kenya's rap industry, the biggest beast in Tough Clan. Tough Clan ni mbogi yao. You all know Breeder, nyote mnamjua, nyote mmesikia ngoma zake. Some of you have an opinion on him, some of you don't. The guy has been around for a very, very, very long time. Amekuwa akifanya vitu kwa industry, ameput in work, ameput out work, ameji-involve in beefs and battles, amebeef hadi na Octopizzo to a point yenye Octopizzo amemwitia makarao kwa keja yake. Oh my God, that's another story for another day. But yeah, Breeder amefanya mambo, amekipitia kwa industry yetu, and yeah, today we are gonna take a look at Breeder, his ups and downs, his career, tuone moves zenye amemake and tuone why we are feeling the way we are feeling about him today, whether you have positive or negative feelings about him. Yeah, let's dive into the video too. Utasikia kitu najaribu kusema. So anyway, Breeder, Breeder, Breeder. I first came across Breeder around ilikuwa 2017 hivi, late 2017, early 2018. Ilikuwa hiyo period enye Kapuka ilikuwa ina dedi dedi hivi, #PlayKenyanMusic was trending, Kenyan hip hop was looking like it was going to take over. TNT were doing good numbers, Jovi Jov was doing good numbers, Boutross was doing good numbers, Barak Jacuzzi, like Kenyan rap ilikuwa at the very edge, at the very cusp of mainstream popularity. Hey, vile na phrase hizi words manze, ilikuwa like karibu tu ku blow up, like one more big ass hit na Kenyan music, Kenyan hip hop ingelipuka, but we all know what happened. Gengetone lilikuja ika destroy our chances. Nigerian hip hop walifanyiwa the same thing na nini, Afrobeats. South African hip hop karibu wafanyiwe the same thing na Amapiano, but they've managed to kick out that Amapiano rap wave and go back to South African hip hop. Shout out to them niggas on the south. So anyway, Breeder alicome up during hii time, na hii time kwanza hapo 2018 na hapo there was so many underground rappers wenye hawakuwa underground anymore, they were just almost mainstream. Walikuwa ile yenye the entire underground wanawajua, wachana yale underground underground wenye wako na fan base yao, but kuna wale rappers wenye the entire underground inawajua but mainstream haiwajui bado. That was Breeder's position. Alafu Khaligraph akaenda akatoa Khali Cartel 2, which was one of the best Khali Cartels of all time. Nasemanga hivyo hadi leo, and prove me wrong if you can. Kwanza it's the single best. Niyo ndio ningeiweka number 1. Khali Cartel 2 ilikuwa na TNT, both of them, Timmy Blanco, 28, Ecstatic, Steph Capella, Caterpillar. Yeah, and if I'm forgetting somebody, let me know in the comments, but those were the main like characters. Sana sana Caterpillar. Caterpillar is who we are going to be looking at mainly today. Na kwa hiyo verse ya Khali Cartel 2, Caterpillar, he had some very burning words. Nika kuna kitu ilikuwa inamchoma all this time. Na vile finally alipata platform ya Khaligraph, kwanza ya Khali Cartel, aliamua, I'm gonna let out all my pain. So kwa verse ya Caterpillar kuna part 2 ina switch up, unasikia tu nina machungu na kina Boutross na ADF and their work songs. Like the nigga calls out Boutross by name, like nigga by name, anataja Boutross na ADF in their work songs, akiwachachia nini nini nini. Because at that time ADF were probably the biggest underground Kenya, na walikuwa mumble rappers, like walikuwa wanaleta hiyo wave ya trap mumble. Na Caterpillar, the kind of rapper he is, is wale marappers wa bars manini, a rapper's rapper. Obvious mseka huyo haiko likely kupenda mumble rap, so alikuwa amewachachia na ilikuwa inambo vile hao wanapiga numbers. Hey, amewadis na machungu na hawa send all there nini nini nini, ameita ngoma zao work nini. But it was just a line, by the way. He didn't dedicate his entire verse to dissing Boutross. But sasa Boutross, like the intelligent businessman he is, akaona opportunity. Bas, somebody just dissed me on Khaligraph's Khali Cartel 2. Hiyo hii ni chance. Boutross sasa kitu akafanya, akaenda akachukua ADF wake obvious, mbogi yake ya kawaida, akatafuta Jovi, akatafuta Barak Jacuzzi, akatafuta Elisha Elai, akatafuta Breeder, and waka make like revenge Khali Cartel 2. Ilikuwa inaitwa ADF Cypher Khali Cartel 2.1. But anyway, they made that song and they were coming for nini, ilikuwa ni kaa a response to Caterpillar's nini, Caterpillar's yapping kwa hiyo Khali Cartel 2 original. And so Boutross walikuwa na respond kwake, anajaribu kumshow manze, you the wrong move, atakaa uko on that side of rap and I'm on this mumble-ish side of rap. This is a time where rap inaanza kupata clout, hip hop inaanza kupata clout. We should stick together, especially for now, until we make rap mainstream. Alafu after hiyo maybe Sunday unaweza leta the beef shit, because na hapo to be honest I sided with Boutross, because to be honest nobody wants to know who's beefing with who if you're both nobodies. Like at least mtafute jina kwanza, mkuwe na jina nyi wote ndio saa beef iletwe hapo, or something like that. That's what I interpreted from what Boutross was trying to say to this nigga. But K Green nani gunwa Boutross. Yeah, now he was going in, yakuwa anafuga Caterpillar. Nilolo ya kale lilamba, usichone umepatiwa feature. Something of that sort, manze. Nilolo ya kale lilamba. So unajua hiyo sauti ya K Green, hiyo sauti yake ndogo. Those who know K Green, manze. Wale wenye mnajua hii story, man, ingieni kwa comments mnisaidie kutell hii shit. It was a really entertaining time. So K Green alicome back, Barak Jacuzzi nini and all that shit. Wote walituma shots kwa nini, kwa Caterpillar, and Caterpillar eventually aliclap back na akawakill tu na one line. Mistari za ufupi utadhani K Green. And that was like, oh yo, that's so disrespectful. Juu pia ukicheki K Green ye mwenyewe ni kamidget low-key. And this song was just like, the bars were not really there compared to bars za Caterpillar, and it was just like, wow. But that was the ADF Caterpillar side of the beef. There was another beef kwa hii cypher enye Breeder was trying to cook, but I don't think many people noticed it. I don't think many people paid attention to it. But Breeder alicall out hapo Scar, marapa ka Scar try kurap kama mimi kila saa. Yo, that was crazy back then when you alikuwa hapo manze, you know how crazy it was. Breeder calling out Scar on a song, like wow. Manze tuli expect like some heated battle hapo saa ya maana. Achana na hii Caterpillar and Boutross, because kina Butia wako ligi ya Caterpillar rapping wise, na si ati Caterpillar ni mkali sana, ni ile kina Buti ni mumble rappers, but Scar and Breeder at least wako the same weight class, ni wase wanaweza throw punches hapo na itakuwa ni entertaining match. So we were eager to see that. Not only did he diss Scar, Breeder went ahead and dissed Khaligraph, akadiss Octopia, akadiss Otile. Ah, hiyo beef yake na Octo ili develop later on. Like I said, Octo alivutia makarao and all that shit, but yeah, hiyo si yenye tunaangalia today. Today mainly tunaangalia tu attitude ya Breeder back then, but like the nigga alikuwa na moto, niliwaambia Tough Clan's biggest beast manze. Nigga alikuwa na morale, anybody who wants smoke manze, you can get it, you can get it, you can get it manze. You get smoke, you get smoke, you get smoke. Breeder Oprah hapa in the building, Breeder Winfrey. Like the nigga ako anacheza manze, but sasa ikafika hii point yenye nini manze, ametupia kila mtu shots hapo, he's feeling himself, but sasa it didn't go anywhere. Nobody responded on the music. Hata the one person who responded was Octo, and he didn't respond on the music. So your story ka kind of died down for years, years, 2019, 2020, 2021, 2022 tunaona Wakadinali wameblow up, wamekuwa mainstream and all that during that time. Pia Breeder ameblow up, amepata some success in Gengetone, amerukia Arbantone, pretending to be one of the kids, which by the way, now let me go in on Breeder hapa for a minute. Breeder kurukia Arbantone, nisipokafunga na hizi ngoma za anasa. Hata hiyo line moja tu inatupatia a portal into Breeder LW's mind, uone vile alikuwa anafikiria at that time and probably vile anafikiria hadi leo. Like kwake ngoma ni kitu ya kukafunga, it's just a means to an end, it's just a way to make money kwake. He doesn't view music as something serious, something where you express yourself as an art form. So yeye kusema hivyo ilinipatia some sort of vibe fulani yenye nikaona, ah, umse anibambi, unasemaje hivyo na vile nimekutia as a fan. Hata nikaanza ku sort of kukuwa detached because nikisikia ngoma zake najua hana passion na hii kitu, hapendi hii kitu. Ye mwenyewe probably hata kaa asikize hii ngoma aseme ni kali hivyo vile mi naona, atamake ngoma alafu arudi kusikiza wasanii wa majuu, just making the music for the sake of money manze, nisipokafunga na hizi ngoma za anasa. That line made me feel like I saw the real Breeder that day manze. Ni mse tu anadai tu kukafunga na music. But anyway, after hiyo amejiingiza kwa hii Arbantone, amejilazimisha hapo, anajiita Gen Z, which if you feel like your spirit is a Gen Z manze, Breeder, go ahead man, you be you manze. After all, age is just an illusion, si ndio? Manze, you can be whoever you want to be. No, I can't say that shit with a straight face, lakini. But anyway, Breeder ameenda ametoa hapo ma Arbantone na bo mangoma dead soulless songs zenye just sound like he's trying to remake other people's songs. Amecollab hapo na Mandi mara mingi hadi wametoa hapo probably mixtapes and mixtapes worth of songs. Hey, ikipeleka vitu mbio mbio huwa nang'oa. Mixtapes and mixtapes worth of songs pamoja na Mandi wamezitengeneza, wamezidrop, wamezirelease, but it's the same boring dead soulless music yenye hata idai hata udai kusikiza manze. Like, ah. And yeah manze, hapo ndio career Breeder iko in 2025. Msee is still trying to revive his career in Arbantone and Gengetone while his peers in hip hop wenye hawakuchange hadi kina Buti wameenda wamemovertake. Sahii Buti is a superstar, though Buti alichange, but niliona change yake hasn't been like 100%. Bado ana dip his toes into hip hop here and there, like hataki ku 100% go into the Angie Angie body nini type of wave bado. Like he's not selling his love for hip hop yet. We'll see. Bado akona long career ahead of him. Anyway, so Breeder and Buti, yeah, we start to see other niggas wenye walikuwa peers wake hip hop wakimovertake. And now here comes Master VK. Master VK alikuwa na Breeder kwa Kitu Nono remix back then. Master VK sijua anakosana wapi na Breeder, but Master VK drops an entire diss track and now we're like, yo, finally Breeder ulikuwanga na Mamioto back then, sawa ndo hii mtu amekujia with an entire diss track. Now talk your shit, now walk your talk manze. Sai to prove here that haikuwa mdomo, you can actually walk your talk. But wapi wapi, Breeder ran away with his tail in between his legs manze, like a big bitch. Tough Clan, Tough Clan kitu gani manze? Big Baba kitu gani? Alikimbia hapo kama mama manze, mwenye hata hajaanza kunyonyesha. It was such a pussy ass move manze. Breeder, that was very disappointing. Na vile nigga alichachisha, alikuwa anachachisha hapo mara pakaska. Utracraft kama mimi kila saa, eh? But I just chill, juu kucopy pia ni skill. Unaona those arrogant braggadocious bars, where were they for Master VK? Master VK alikuja na smoke an entire diss track. Si hata a few bars, an entire diss track, but Breeder angeweza kuengage. He was too bitchy at this point. Hiyo energy ya hip hop ilikuwa ishamtoka, alikuwa ashafocus kwa hizi mangoma za anasa na bado akafungi like ah ah. He made the wrong choice over and over and over again hadi akajipata place fulani yenye the few fans he has ni wase wa gengeton. Mafans wa rap washacha kumrespect, especially after tulishajua unadai tu kukafunga na hizi ngoma za anasa. I'll never stop using that, manze, juu ni kitu yeye mwenyewe alisema sana hiyo kukafunga na hizi ngoma za anasa jo, lakini bado tu nigga was too afraid to respond to Master VK, too much of a bitch, too much of a wet pussy ass dripping nigga, akakimbia tu. And now, yeah, that's what we have. No battle, no nothing, no nothing. Na pia kuna huu jamaa fulani alikuwa kwa Avoid the People alimdiss. Ule jamaa wa ule wa sijui mimi ni Elani kuku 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 or something like that. Ni Elisha Eli, nimesahau hiyo bar. Pia huyo jamaa alimdiss, but Breeder ka kawaida kukubaridi hapo, tense hapo, ma goosebumps everywhere, no response, no nothing, just silent hapo akikiss ass ya Mandi wakidrop magenge songs and Arbantone and all that, akijaribu kujoin in the wave ya the new kids, which is very disappointing to see for an artist who I once rooted for. Nilitaka clap back to Scar at that time, but now tushajua ni mdomo tu alikuwa anabonga. Nigga doesn't have anything to back up his talk. Haezi walk his talk, manze. Haezi walk it like he talked it. He's just a bitch at the end of the day. Breeder, if you're seeing this, if kaa kuna arifu wa Breeder manze, anaweza mfuadia hii manze. Mwambie to prove wrong manze. Mwambie to prove wrong. Mwambie clap back to either one of the people wenye wamemdiss over the years. Ndio tujue he really has something on him. Juu otherwise abaki tu kwa maabanton na magengeton na dedi nao kina nani. Kina Godi tena manze, man. Hatudai kusikia Godi tena. Anyway, Music Mojojojo out. Tutaendelea na hii video if Breeder ever, ever, ever proves to us that he has balls and drops something, but for now sioni. Music Mojojojo bouncing out.